Na mtazamaji, tukiendelea na NTV jioni, awali tulisema naye Nayoma Sampao akiwa katikati ya jiji la Nairobi akiangazia hali ya wananchi katika stani za magari ya uchukuzi wa umma wakiwahi kuelekea nyumbani, na sasa yuko katika pitapita zake katika maeneo mbalimbali hapa katika kaunti ya Nairobi. Naomi, wapo unanipata? Sijui hali iko vipi, abiria wamepungua au bado ni wengi tu wakisubiri kupata usafiri kuelekea majumbani? Naomi.
Na mule na kupata kabisa, na tumeenda katika kituo cha magari almaarufu maarufu sana kwa jina la Railways, na picha ambazo unaona saa hizi ni magari ambazo yako katika hali ya haraka ili kuhakikisha kwamba wanaweza kufika nyumbani kwa wakati unaofaa. Na kama unavyoona ni kwamba bado mji ungali hai, kama naweza nikasema hivyo. Unaona kwamba bado shughuli ni nyingi hapa mjini, watu wako katika shughuli ya kuharakisha ili kuweza kufika nyumbani kwa wakati unaofaa, ingawa saa hizi siwezi nikakuhakikishia kwamba wataweza kufika kwa wakati unaofaa. Nikiangalia saa yangu ni saa 1:30, imebaki dakika 30 peke yake ili ifike saa 2 wakati ambapo watu wanatarajiwa kufika nyumbani. Kwa sasa wacha tuzungumze na kaka mmoja huyu tuweze kusikia ana yapi ya kusema. Habari yako kaka?
Mzuri sana.
Jina lako?
Naitwa Ibra.
Vipi Ibra, unaonaje kuhusu hii kafyu? Utaweza kufika nyumbani kwa wakati?
Sina wasiwasi manake najua hapa ni karibu. Nikiona inakaribia saa naweza ongeza na mguu. Ndio.
Aya, unaonaje kuhusu hii kafyu? Serikali kweli inawatendea haki wananchi ama una yapi ya kusema?
Kivyangu naonelea kwamba wanatunyanyasa na mradi wametupatia zile mikakati tunafaa kuzifuata, wanafaa pia kuangalia ni jinsi vipi wananchi pia wanaweza wakafaidika kuendeleza maisha yao.
Unaona kama pia Wakenya wamelegea katika kutekeleza amri zilizowekwa, kwa sababu unaona kwamba sasa hivi kama unaweza kuangalia biashara zingine bado zinaendelea. Unaona kama pia Wakenya wanakusudia kutotii amri.
Ni wachache, manake ile kitu najua 95% wanafuata sheria vile serikali inavyotaka. Ila unapata baadhi ya ile 5% lazima mtu ajikimu. Unapata manake, unapata mama ameweka biashara yake hapa, saa zile watu wako rashawa hivyo ndo anapata mtu anachukua mahindi akienda nayo nyumbani. So wengine si ati ni kupuuza, wengine ni ile harakati ya kutafuta aweke kitu kwa meza.
Lakini Ibra, kwa nini wewe mwenyewe haujavalia barakoa ilhali unajua hatari ambayo tuko?
Nilikuwa nimevaa barakoa, nimetoka, nimekimbia kutoka Jogoo Road hadi hapa, nilikuwa nafanya mazoezi. So kufika hapo siruhusiwi bado kukaa na mask kidogo. So nilikuwa napumzika, ilhali niko na barakoa iko hapa kwa bag.
Aya, hayo ni maoni tu ya Ibra, na kile naweza kusema tena ni kuwa nikiwa papa hapa nimeona wanafunzi wengi wakitembea hapa, pia wao wakiwa mbioni kuweza kupata magari ya kuelekea manyumbani. Wamebebana na mizigo, wengi wao wamebeba masanduku. Nafikiri ni wanafunzi ambao wamemaliza mtihani wao wa sekondari, wanaelekea nyumbani. Sasa sijui itakuweje wakati wa kafyu utakapofika kama nao hawajafika nyumbani. Wacha tujaribu kuzungumza na mtu mwingine tuone wana yapi ya kusema. Habari yako kaka?
Mzuri.
Jina lako ni?
Joseph Mwinde.
Joseph, unaona kama mnaelekea wapi kwanza?
Tunaenda Mlolongo.
Unaona kama mtaweza kufika kabla ya wakati wa kafyu?
Tunasumbuliangwa sana wakati ya kafyu, sababu itaenda ifungiwa hapa nini hapa Mlolongo. Jamu tutakuta imewekwa hapo, tutakuta road block hapo.
Na ni nani wa kulaumiwa?
Kulaumiwa ni serikali, sababu angetupatia muda kidogo, hata kama ni masaa mawili mpaka saa 4 ama saa 3:30.
Unaweza kusema kwamba serikali je, inawatendea wananchi haki?
Haijali na mtu wa chini, sababu tuko kwa shida sana. Sasa unakuta saa hii hata watu wengine wanalanga huku wamekosa magari.
Lakini umeona maswali Wakenya nao wanaulizwa mbona hawawezi kufunga kazi zao kwa wakati unaofaa ili waweze kufika nyumbani. Una yapi ya kusema kuhusiana na mambo haya?
Unajua wengi wanafanyanga kazi usiku, ndio wanapatanga nini, makastoma wamekuwa wengi. Makastoma saa hizo saa zile kunafungwa ndio makastoma wanakuanga wakikuja sasa kwa matatu.
Aya, na unaona kama hawa watu wote wataweza kufika nyumbani kweli?
Watafika kwa sababu tunaweka, hatufiki Mlolongo kabisa. Mahali tunapatia roadblock tunapindukia hapo. Sasa unaona ameingia kwanza.
Na wale ambao mtakuwa mmewabeba wa kuelekea Mlolongo mnaowaachia?
Wataenda mguu hapo pengine.
Umesikia alivyosema, wacha tuone mtu mwingine wa kuzungumza naye. Biashara zingine zinaendelea hapa. Tulipokuja hapa tuliona kwamba ndio watu tu wanaanza kufungafunga biashara. Pale mbele naona mama mmoja anayeuza mboga akianza kufungafunga mizigo yake ili aweze kuelekea nyumbani. Sijui kama kweli ataweza kufika kabla ya wakati. Shughuli ni nyingi sana hapa, lakini kwa sasa wacha tumalizie hapo, kisha tuzungumze tena saa 3 usiku papa hapa NTV.